Karibu ndugu wapenzi wa teknolojia na ubunifu. Nahitaji ufunge mkanda siku ya leo wakati tunaanza safari ya kusisimua katika ulimwengu wa ubunifu na teknolojia. Ninayo furaha kubwa sana kukuelekeza kupitia miujiza ya gari hili la Elon Musk ambalo tunalifahamu kwa jina la Tesla Cybertruck. Jiandae kwa safari yenye kicheko, ufahamu na elimu zaidi kuhusiana na gari hii ya Cybertruck, na tupate kufahamu zaidi Elon Musk alikuwa anafikiria nini kichwani mwake kipindi anagundua gari hili aina ya Cybertruck. Kwa hiyo tuongeze msisimko na tuingie kwenye eneo la kushangaza la Cybertruck. Leo nitakueleza maajabu 15 ya gari hili la Cybertruck, gari kutoka kampuni ya Tesla. Utakwenda kufahamu kwa nini linaongelewa, kwa nini liko trending na kwa nini watu wanalitamani sana gari hili. Lakini pia nitakwenda kukufahamisha kuhusiana na bei ya gari hili. Ukitaka kupata gari hili sasa hivi ujue ni shingapi, ama ukikutana nalo mtaani basi ujue jamaa huyo ametoboka shingapi kugharamia kupata gari hili. Kwanza kabisa ni kufahamishe kuhusiana na uwezo wake wa juu kabisa wa gari hili la Elon Musk. Gari hili la Cybertruck lina uwezo wa kuvuta, tunasema towing capacity ya mpaka tani 5. Lakini gari hili nilichokipenda ni kwamba lina uwezo wa kutembea kilomita 547 pale ambapo litakuwa limechajiwa. Kama ulikuwa hujui ni kwamba gari hili tunasema ni full electric, yaani ni gari la umeme kwa 100%, litajazwa kwa umeme, hakuna sehemu ya kujaza mafuta. Kwa hivyo ni gari la umeme. Kama unafahamu, Tesla umekuwa ukitengeneza magari ya umeme kwa muda mrefu sasa. Kwa hiyo Elon Musk hakuridhika tu na gari la umeme, lakini akaamua kuja na maajabu haya yanayopatikana kwenye hili gari. Kwa hiyo gari litakapokuwa limejaa chaji, nikiwa namaanisha 100%, lina uwezo wa kukupeleka kilomita 547. Yaani kama ni safari basi naweza kusema utaweza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na bado utabakiwa na umbali wa kwenda kijiji ambacho unahitaji kwenda, ama Dar es Salaam kwenda Iringa, Tanga, au hata Dar es Salaam kwenda Mtwara, na bado utabaki na distance ya kutembea. Gari hii ina uwezo wa kutembea kutoka spidi ya 0 mpaka 100 ndani ya sekunde 2.6 tu. Yaani sijui tuiite ni chopa ama tuitaje, kwa kweli sekunde 2 tu ukikanyaga accelerator tayari umeshafikia spidi ya 100. Hii kwa kweli ni chopa inayotembea. Sasa kuichaji gari hii mpaka ijae unahitaji lisali moja tu na nusu. Yaani ndani ya lisali moja na nusu umejaza chaji yenye uwezo wa kukutembeza kilomita 547. Yaani kuendesha gari hili la Cybertruck la Elon Musk unajihisi kabisa upo kwenye zile movie za maisha ya mwaka labda 2050 za kisayansi ambazo kuna magari yanapaa, magari yanakimbia kwa kasi, yaani ni kama haupo kwenye dunia ya kisasa. Huyu jamani kama vile alienda future akaiba teknolojia na kutuletea sasa kutengeneza magari katika miaka hii. Elon Musk mwenyewe anasema gari hii imejengwa kwa sayari yoyote, yaani inadumu na ina nguvu vya kutosha kwenda popote, kukabiliana na chochote kwa kutumia air suspension, yani suspension zake ni za hewa na zenye mfumo wa kielektronic. Cybertruck haina rangi, lakini pia hakuna shida. Mfumo wake wa nje wa body unafahamika kama ultra hard stainless steel, mfumo ambao unasaidia kupunguza takataka, uharibifu pamoja na kutu kwa muda mrefu, na ukarabati wake ni rahisi na wa haraka sana. Kwenye upande wa kioo, yani kioo chake sasa kina uwezo wa kuzuia kupasuka. Huhitaji kuwa na gari ambalo umeweka oda maalum kutoka kiwandani kwamba mimi gari yangu nitengenezeni likiwa na bulletproof, hapana. Na kina uwezo kuzuia hata mvua ya mawe.
Cybertruck imeandaliwa kubeba kila unachohitaji, yani ina uwezo kubeba mizigo lakini pamoja na kuvuta mizigo yenye sawa na tembo mmoja wa Kiafrika. Sasa kwenye upande wa mizigo, Cybertruck ina nafasi kubwa ambayo ni 6 kwa 4, lakini pia kumbuka ukichaji mara moja kilomita 500 zote safari ni ya kwako. Sasa sikiliza, baada ya kuwa umeichaji gari hii, ina uwezo wa kutoa au tunasema outlet, ina outlet kwenye bodi yake yenye kutoa volti 120 pamoja na voltage 240. Huu ni umeme wenye nguvu sawa kabisa na ule umeme wa TANESCO. Yaani kuna socket hapo unachomeka na kuchaji vitu vyako, iwe ni vifaa vya umeme kama unavyoona hapo jamaa anachomelea vifaa hivyo, na nguvu ya umeme wake unafikia hadi kilowatt 11.5 yenye uwezo wa kuwasha taa za nyumba yako endapo umeme utakatika. Sasa ukizungumzia comfortability ya ndani ni kubwa na siti zake ni za hatari, yaani muonekano wa ndani I say sio kile unachokiona nje na watu ambacho wanaweza kukitathmini kwamba ni cha ndani. Ni gari ya kisasa kabisa na muonekano wake ni wa ajabu. Mfumo wa hewa wa gari hii ya Cybertruck ni mfumo wa level za kihospitali na husaidia kutoa ulinzi na kupambana na asilimia 99.97 ya taka hewa pamoja na vijidudu, yani itaisafisha na kuitakasa hewa yako. Kama ni corona, basi vijidudu hivyo vya corona humu vitakufa kabisa, yani usalama ni wa hali ya juu. Kwa kweli hii gari ina maajabu. Mfumo wake wa audio, Cybertruck ina mfumo ya sauti ya studio yenye spika 15 ndani ya gari pamoja na sabufa mbili maalum kabisa na amplifier zilizosambazwa ndani ya gari. Mziki wake ni wa kiwango cha mwisho kabisa. Kama ni mpenzi wa mziki na midundo ndani ya gari, basi hii gari ni next level. Pia gari ina nafasi ya kutosha ndani, yani ukiingia ina uwezo kubeba watu wazima, warefu, wanene bila changamoto na kujihisi kuwa umebanwa banwa kama upo kwenye kavitsi ama kagari gani sijui nizungumze. Kwa hiyo ni gari ya ajabu kwa kweli, na kwa uimara wake basi bei ya gari hii ambayo ni sawasawa na dola za Kimarekani 79,990, ambayo kwa kibongo bongo ni sawa na pesa taslim milioni 200, ambayo labda tuseme kwa gharama za kuinunua huko, labda ukisema ugharamie mpaka kuifikisha hapa, inawezekana ikafika milioni 500. Si gharama kubwa sana, kwa sababu gari nyingi tunazoziona sasa, nazungumzia V8, Land Cruiser, TX Prado nini, nyingi zina gharama sawa na hii, lakini hii ni next generation car. Na labda nikwambie tu kitu pekee ambacho kinaweza kuwa kinaizidi, yani gari pekee ambayo inaweza kuwa inazidi gari hii ya Tesla kwa kuharibika, nikiwa nakwambia kwamba gari hii ni ngumu bodi yake kuharibika, na gari pekee ambayo inaweza kuizidi hii ni gari ya Maujanja Zone ambayo inakupeleka katika mifumo mbalimbali ya kiteknolojia, inakupeleka huku na kule kufahamu vitu mbalimbali ambavyo unahitaji kufahamu ukiwa mwana Maujanja. Basi kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe na kuendelea kuwa nasi hapa Maujanja Zone ili kufahamu vitu mbalimbali vingi vya teknolojia ambavyo vina.